Leo Cleo24 TV inakuletea makala maalum kuhusu miradi ambayo imetekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Tarime, jitihada za mbunge wa jimbo la Tarime vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi Mwita Waitara. Mbunge Waitara anazungumzia sekta ya elimu, nini serikali imefanya.
Hili jimbo limeletewa fedha na Mheshimiwa Rais awamu ya kwanza shilingi bilioni 2.4 ya madarasa. Ninapozungumza hapa hamjachangishwa Saiga kujenga madarasa, uongo kweli? Pigia makofi Mama Samia kwa kazi nzuri. Alileta fedha hapa bilioni 2.4 tukajenga madarasa karibu kila kata. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametupa fedha shilingi bilioni 1.6 tumejenga shule kijiji cha Nyasalicho kata ya Bidagi, mwakani inaanza kazi. Mheshimiwa Rais ametupa fedha shilingi milioni 600 tumejenga shule ya Bukira inaanza mwakani. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, kwenye fedha zile za Uviko, na hapo hata yule ambaye anawasaidia kwenye mitandao anawaambia watawasaidia mlipo fidia, alikuwa anamtukana Mheshimiwa Rais kwamba anakopa kopa. Nataka niwaambie, anayekopa maana yake ana vigezo, anayekopa maana yake anaaminika. Uongo kweli? Hata kwenye vikoba vya kawaida, ili ukope lazima ukidhi masharti. Wakigundua hauna vigezo hauwezi kukopesheka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akienda ukope fedha popote, maana yake ni kwamba serikali ya awamu ya sita inaaminika, ina vigezo, inakopesheka.
Sekta ya afya nini kimefanyika mpaka sasa?
Kwa hiyo tunaposema Mheshimiwa Rais anaupiga mwingi, maana yake ni hii. Napozungumza tunajenga kituo cha afya Kuhancha, tumeshapeleka milioni 300, bado milioni 200, kazi inaendelea.
Maji ni changamoto maeneo mengi hapa mkoani Mara, lakini mbunge wa Tarime vijijini Mwita Waitara anaeleza jitihada za serikali ukiwemo mradi mkubwa kutoka Ziwa Victoria ambao utakuwa mkombozi kwa wananchi.
Katika halmashauri hii Mheshimiwa Rais ameshaelekeza fedha shilingi bilioni 138 ya mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria. Ule mradi utatoka, utahudumia wilaya ya Rorya, utahudumia jimbo la Tarime mjini, utahudumia Sirari, utahudumia Nyamwaga hapa tulipo kama makao makuu ya halmashauri, na maji hayo yataenda mpaka Nyamongo. Mpigia makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi.
Huu mradi ulikuwa na changamoto mwanzoni, kabla ya awamu hii ya sita na mimi kuwa mbunge hapa na Mheshimiwa Sagara. Bajeti ambayo ilikuwa imepangwa hapa ni bilioni 1 na milioni 200, ndio makisio ambayo yalikuwa yanafanyika, na moja wapo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametusaidia na Mheshimiwa Waziri Aweso ni kutubadilishia injinia wa maji katika wilaya hii. Miradi mingi ilikuwa haijakamilika. Hapa aliyekuwepo alikisia shilingi bilioni 1 na milioni 200, lakini injinia aliyopo hapa yeye ametekeleza mradi kwa shilingi milioni 534. Zaidi ya milioni 700 imeokolewa imeenda kwenye maeneo mengine. Na mradi huu target yake ni kwamba hudumia kata ya Sirari na viunga vyake, ihudumie kata ya Rekicheri na hasa kwenye taasisi za umma pale kwenye shule za misingi Nyansisine, Rekicheri sekondari na maeneo mengine. Lakini tulikubaliana mradi huu utoke hapa kwenda mpaka Witiro, na target pale ni kwenda shule ya sekondari Nchugu, kwa sababu tunakusudia mwaka huu kuwa high school, na ikiwezekana uende mpaka Nyasalicho ambako mwaka huu wanapokea vijana wa kidato cha kwanza. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kazi nzuri ya usimamizi wa mradi. Zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza zipo ndani ya uwezo mzifanye, na kama kutakuwa na shida nyingine basi tuwasiliane. Na hizi fedha ambazo zimetengwa kwa mwaka huu wa fedha milioni 360 ni kukamilisha maeneo mengine ya umma na vile vyama vya watumiaji maji, kwa maana vile vikundi lazima viimarishwe kupewa elimu. Tumepata mradi wa maji, Mheshimiwa Rais ametusaidia kupata fedha hii. Tunaamini kwamba ataendelea kutoa fedha pia, Mungu akimjalia, kuendelea kutekeleza miradi mingine ya maji kadri ambayo tunaona. Lakini nimefurahi kwa kweli kutoka moyoni kwamba usimamizi wenu ni mzuri, kwa sababu miradi mingi ambayo ilikuwa imekufa hata kule Mtana mmefufua na maji sasa yanapatikana.
Baadhi ya vijiji ambavyo havina umeme kwa sasa, nini hasa jitihada za serikali?
Tulikuwa na vijiji 26 ambavyo havina umeme. Mheshimiwa Rais ametoa maagizo mawili makubwa Dr. Samia.
La kwanza, mwezi wa kwanza vijiji vyote viwake umeme. Jana nilikuwa Pemba, nilikuwa Kioruba, nilikuwa Nyaibara, pale Kiongera na maeneo mengine. Umeme haitafika tarehe 15 utakuwa umewaka vijiji vyote katika jimbo hili.
Katika hatua nyingine, mbunge anazungumzia juu ya ujenzi wa shule mpya ili kuwapunguzia wanafunzi kutembea umbali mrefu, ikiwemo shule mpya ya sekondari Bukira.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu aliona kwamba kuna changamoto pia ya shule, na hizi shule zimeenda kwenye halmashauri zote 184. Piga makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi hii. Zimeenda kwenye halmashauri zote, na kwa taarifa nilizonazo kwamba sisi tumeongoza kuwa na shule bora na hata aina ya mabati ambayo imewezeka. Watu wengine wamepewa fedha hizi, lakini wenyewe wamewezeka mabati ya kawaida. Sisi hapa tumeweka msawi. Na hii ni fedha ya milioni 470, bado 430. Nataka nihakikishe kwamba shule hii kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais alikuwa amepanga ni kwamba shule za viwango kwenye halmashauri zote 184, maabara za kisasa, vifaa vitakuja hapo, kutakuwa na maktaba katika shule hii, vyo maana yake bado milioni 330. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais alishatupa hapa fedha shilingi bilioni 1. Kwa mpaka shule yote ikamilike itakuwa imegharimu shilingi bilioni 1 na milioni 630. Lazima taarifa isomeke vizuri. Na sisi kama baraza la madiwani tumeshakubaliana kuleta fedha. Hatuwezi kuentertain vitu vingine vyote kwa sababu Mheshimiwa Rais alipofikiria kuleta fedha hii hapa alikusudia kusaidia watoto wetu wasome vizuri. Na hii shule itakuwa ni shule ya bweni. Maana yake wale watakaobahatika kuja hapa watakaa hapa shuleni na watakula shuleni ili ufaulu wake uweze kupanda. Bahati nzuri wamekuja wakaguzi wengi sana hapa kukagua. Nawapongeza kamati ya ujenzi kwa sababu hatujapata tuhuma zenu.
Je, hali ya miundombinu ya barabara ikoje, ikiwemo ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Tarime mpaka Mugumu Serengeti?
Hapa tuna kata tatu. Kibweye ipo kwenye kata ya Nyakonga ambako ni kata ya Mheshimiwa diwani Simon Chris ambaye pia ndio mwenyekiti wa halmashauri. Hapo Soroneta ni kata ya Nyarero ambako ipo Mheshimiwa Mahabas, lakini kule Magoma ni kata ya Binagi ambako ipo Mheshimiwa Marikiri. Kwa kazi ambayo imefanyika hapa imesaidia wananchi wangu wa kata tatu kwa wakati mmoja, na ni eneo ambalo kwa kweli walikuwa hawatarajii kwamba tunaweza kulitengeneza. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutoa fedha zile za tozo ambazo ni milioni 184 kutengeneza eneo hili. Kata ya Kibasuka ilikuwa na shida ya mawasiliano, imekaa kama kisiwa kwa muda mrefu. Hata wakati tunafanya kampeni maeneo kama haya Itandura, Nyarwana, Nyakunguru, malalamiko makubwa ilikuwa ni mawasiliano ya miundombinu. Kwa hiyo tunashukuru kwamba angalau kwa sehemu kubwa tunaendelea kuifungua Nyakunguru.
Kwa ufupi, inawasaidia wakazi wanaotoka eneo la Tarime mjini kwenda eneo la Tarime vijijini iliyoko Nyarwana. Kwa ni vijiji vinavyopakana kati ya Tarime mjini na Tarime vijijini, na ambapo wakazi hao walikuwa wanazunguka almost kilomita 45 kwenda kijiji cha Nyarwana, lakini sasa hivi wanaweza wakatembea kilomita 6 kutokea Mogabiri kwenda Nyarwana kwa bara hii. Lakini shukrani za dhati ziende kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kimsingi amekubali kuleta fedha katika barabara hii na bado ameleta tena fedha awamu ya pili milioni 200 kwa ajili ya kuendelea kuboresha barabara hii.
Vilevile baadhi ya barabara ambazo zilikuwa hazipitiki sasa zinapitika, na hapa mbunge anafafanua.
Kwa kazi ambayo imefanyika hapa imesaidia wananchi wangu wa kata tatu kwa wakati mmoja, na ni eneo ambalo kwa kweli walikuwa hawatarajii kwamba tunaweza kulitengeneza. Tulikuja wakati wa kampeni tukasema mkichagua kutupa madiwani wa CCM watapata huduma. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba wananchi wanafurahia huduma hii na tunatakia muendelee kuchapa kazi. Hapa napo ni alama ya Mama Samia kwamba wakati wa uongozi wake watu wa maeneo haya watapata huduma.
Waitara amesema kuwa baadhi ya miradi ilikuwa haikamiliki kwa sababu ya ubadhirifu.
Zote wamekaa hapo miaka 5. Nilikuwa nauliza hapo walijenga jengo gani la kufulia? Walijenga jengo la kufulia hapo kwa milioni 20. Hivi lipo? Nimeambia walisema jenga jengo la kufulia. Ndio maana mashine imekuja imekosa pa kwenda. Chadema walikuwa hapa, waliongoza halmashauri, walikuwa na mbunge, wakajenga jengo la milioni 20, mashine imekuja, jengo limetafutwa halipo na pesa haipo, mashine imeenda Sirari kwa muda, tutajenga sisi CCM. Tupigie makofi Chama cha Mapinduzi. Hiyo ndio utaratibu.
Vilevile mbunge anasisitiza wananchi wa Nyamwaga sasa kupima viwanja vyao ili kunufaika.
Nataka niwahakikishie Mheshimiwa Diwani, stendi ya Nyamwaga lazima ijengwe, hakuna mjadala. Soko la Nyamwaga lazima ijengwe, hakuna mjadala. Na tuliagiza kuwa hapo na choo. Ili eneo hili mjiandae kupokea wageni. Hapa nyinyi ni mapokezi, na wengine hapa watahamishwa kwa hela ili watu wajenge wenye pesa. Makao makuu hii ya halmashauri itakuwa kama Tarime mjini. Hapo vipi? Niliwaambia siku moja, kama unataka hapa, hata walalamika wengi hawana hati miliki ya viwanja vyao, na wataalamu wapo na masharti yamepungua. Kama hujapima ardhi yako, tukitaka kujenga utalipwa kwa makisio. Ukipata hati manake bei inapanda. Lakini hapa halmashauri hapa, nachojua mimi kwa siku za usoni tunaita halmashauri ya Nyamwaga, tutakuwa na wilaya ya Nyamwaga, na hapa ni mjini kati.
Waitara anaongeza kuwa sasa jengo la halmashauri linajengwa baada ya serikali kuu kutoa fedha.
Mheshimiwa Rais ametuheshimisha katika eneo hili, makao makuu ya halmashauri hapa Nyamwaga, ametupa fedha za kutosha. Tumepata fedha milioni 150, tumejenga jengo la ICU nzuri sana hapo. Tumejenga pia jengo ambalo ni nyumba za walimu, watumishi watatu 3 in 1, ramani nzuri sana nakamilika. Hapa tulipo utaona hili ni jengo la halmashauri, tunapata fedha hapa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 900, karibu bilioni 2. Tumekubaliana mwezi huu hii kazi iende mpaka miezi mitatu ijayo, baraza la madiwani litatumia katika eneo hili, lakini hapa ametupa fedha
Serikali pia imetoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya awali ya mfano katika kata ya Regicheli, na hapa mbunge anatembelea shule hiyo.
kwa sababu mgao unavyokuja unasambaa kwa kila mtu, na kwa hivyo ameupiga mwingi sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametuheshimisha katika eneo hili, makao makuu ya halmashauri hapa Nyamwaga, ametupa fedha za kutosha. Tumepata fedha milioni 150, tumejenga jengo la ICU nzuri sana hapo. Tumejenga pia jengo ambalo ni nyumba za walimu, watumishi watatu 3 in 1, ramani nzuri sana nakamilika. Hapa tulipo utaona hili ni jengo la halmashauri, tunapata fedha hapa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 900, karibu bilioni 2. Tumekubaliana mwezi huu hii kazi iende mpaka miezi mitatu ijayo, baraza la madiwani litatumia katika eneo hili, lakini hapa ametupa fedha milioni 182, tunajenga jengo la udhibiti ubora. Hii inaonyesha kwamba hapa ndio makao makuu ya halmashauri, lakini pale chini kuna nyumba ya mkurugenzi ambayo inajengwa na nyumba za utumishi.
Sekta ya afya, nini kimefanyika mpaka sasa?
Kwa dhati ya moyo wangu namshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameokoa wananchi wa Sirari, na huu mimi naita ni ukanda wa afya. Hiki kituo cha afya cha Sirari kimezidiwa sana kwa sababu kinahudumia wananchi kutoka kule Bumera, wanatoka Susuni, wanatoka Mwema, wanatoka Regicheli, wa Sirari wenyewe, wanatoka hapa Witiri, wanatoka Mbogi, wanatoka Pemba, wanatoka wengine Kenya. Sasa kitendo cha kuwa na x-ray machine ya kisasa ya kidigitali ambayo ina gharama ya zaidi ya milioni 350 na inaweza kutoa picha za wagonjwa 300 ndani ya masaa 24.
Heche alikuja hapa akaambia, nendeni vijana na pikipiki mkachue mawe. Uongo kweli? Mlipewa mawe, watu walipigwa, pikipiki zikapotea, watu wakapata ulema, na Heche akasema akaenda kujenga Mwanza.
Endelea kufuatilia chaneli yetu ya Cleo24 TV ili kupata habari moto moto.